Unajua hali ambayo Kindege yuko nayo, nilitegemea kwamba atakuwa anafanya mambo mazuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya vitu vyote ambavyo havimfanyi awe na pressure, kwa sababu pumu na pressure siku zote ni vitu viwili ambavyo havitakiwi kulandana hata kidogo. Sasa kitendo anachokifanya kumtesa ama kuwekeza zaidi nguvu zake katika kumtesa binti ambaye anaitwa Baby Supu ni muda ambao angeutumia kuweza kurekebisha hali yake aweze kuepukana na tatizo la pumu. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, then kaa kwa kutulia, kuna sehemu nataka nikuchambulie kwa umakini zaidi ili tuweze kuelewana. Kwanza kabisa leo tutazungumzia kuhusiana na namna ambavyo Baby Supu atafanya kuondosha maadui wote ambao wanamzunguka shangazi yake Kindege. Sasa pia tutazungumzia kuhusiana na mahusiano ya Msukuma ambaye anaitwa Kanoni, bila kumsahau Farida na mhuni wetu ambaye wanamuita Kichinjile. Sasa nafikiri kwamba hayo mambo mawili ambayo tutayachambua leo ndo mambo ambayo yameweza kutrendi sana na yameamsha mawazo mengi huko kwenye comment section. Watu wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na namna ambavyo Baby Supu anatoa onyo, yani kila kitu anachokifanya, vitisho vyote anavyovionyesha kwa Jeni, lakini bado Jeni anaonekana kuwa mkaidi, lengo lake bado ni lile lile tu la kuhitaji kumuua anti yake na Baby Supu ambaye wanamuita Kindege. Unajua kuna kitu kimoja ambacho ndugu mpenzi mtazamaji unatakiwa kuelewa hapo ni kwamba Kindege ana tatizo la pumu na anatakiwa kabisa kuondoshwa kwenye hii dunia na maadui zake. Sasa wengi wanataka kufahamu ni kwa nini wale maadui, wale wachawi, nikimaanisha kwamba Jeni pamoja na Sofia wanaiwinda sana nafsi ya Kindege. Ni kipi ambacho aliwafanyia? Yes, siku zote huwa wanasema kwamba mchawi hatafuti sababu ya kuua. Yani akiona mtu fulani hivi ana maendeleo fulani au mtu fulani hivi ana furaha sana mbele za watu, basi mchawi huwa anaumia sana. Yani furaha yake ni kuona mtu hapati ile furaha, yani hapendi kuona mtu akiwa na mafanikio mazuri. Sasa ukijaribu kuangalia maisha ambayo anaishi Kindege na mme wake ni maisha ya furaha, yeye pamoja na mtoto wake Imelda. Sasa hiki ni kitu ambacho kinawakela sana wachawi hawa Jeni pamoja na Sofia, wanatamani kuona Kindege akipitia matatizo makubwa sana, na ndio maana wameamua kutumia mafuta yasiyo na harufu na ndani yake wakawekea dawa. Dawa hiyo itamfanya aweze kudhoofika kiafya Kindege na hatimaye aweze kupoteza maisha taratibu. Uwezo wa kumuua kwa haraka walikuwa nao, lakini hawajafanya hivyo kwa sababu wanahitaji kuona zaidi akiteseka kabla ya kupoteza uhai wake, na hiyo ndiyo furaha ya wachawi siku zote, kama tulivyoweza kuhadisiwa kwenye vitabu ama hadithi za kale zinatuambia hivyo kwamba mchawi siku zote ni mtu ambaye hapendi kuona maendeleo ya mtu fulani. Sasa hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tukizungumzie zaidi. Kwanza kabisa, kama nilivyoweza kuahidi kwamba leo tutakuwa tuna mambo mawili ya kuzungumzia. Jambo la kwanza ni kuhusiana na Kindege pamoja na Baby Supu, kuhusiana na namna ambavyo wanachukiana, lakini tunatambua kwamba Baby Supu hana chuki yoyote ama hamchukii hata kidogo anti yake huyu ambaye anaitwa Kindege, anampenda sana na ndio maana amekuwa akiweka ulinzi juu yake kwa sababu anaamini katika kile kinachoitwa upendo, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kutuhusia wanadamu tuweze kuoneshana upendo, tupendane, hakuna haja ya kuweza kuchukiana. Sasa nashangaa Kindege alitakiwa kuwekeza zaidi katika kujali afya yake ya pumu, sio kujali masuala ya Baby Supu, namna ambavyo anaweza akamfanyia vitimbu ili aweze kutoka kwenye nyumba. Sasa ukijaribu kuangalia ni kama hali yake imezidi kudhoofika. Sasa ikitokea siku hakuna mtu ambaye atatoa msaada itakuwaje? Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tumeweza kuona, inaonekana kabisa mme wake Mr. Ben alitoa maagizo ya kwamba kuna mgeni ambaye atakuja ndani. Sasa mgeni tumemuona amekaribia, lakini namna ambavyo anatritiwa humu ndani, anatritiwa kama vile ni mtu ambaye yani ni kama mnyama. So hii hapa ni moja kati ya tabia ambayo nafikiri wameionyesha hapa, kwa sababu watu wanatakiwa kujifunza siku zote. Usije ukamuona mgeni ameingia ndani wewe ukamchukulia simple, huenda ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Ukijaribu kuangalia yule binti, huenda ni ndugu yake na Mr. Ben ambaye ni mme wake na Kindege, lakini Kindege amepata ushauri wa kijinga kabisa kutoka kwa rafiki yake Jeni. Jeni ambaye anataka kuona yeye anatokomea, amemwambia kwamba anatakiwa kutumia akili. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba Huenda huyo ni mke mwenza ambaye ameletwa kwenye nyumba kwa ajili ya kumsaidia majukumu, na moja kwa moja nafikiri kwamba episodi inayofuata atafanya maamuzi ama Kindege atachukua maamuzi ya kipumbafu ya kwenda kumpelekea moto ama kumpiga ama kumfanyia vitu vyovyote vibaya binti ambaye hatujamfahamu kwa sasa, huyu mgeni ambaye ameingia kwenye nyumba ya akina Baby Supu Imelda, bila kumsahau Mr. Benishizo. So nafikiri kwamba kuna ugomvi ambao unakwenda kutokea kati ya Benishizo pamoja na mke wake Kindege kutokana na namna ambavyo mgeni wake, yani Benishizo, mgeni ambaye ameingia, yule dada ambaye tulimuona pale, huenda ni dada wa kazi au akawa ni dada yake na Mr. Beni. Sasa namna ambavyo anakwenda kutritiwa na Kindege kutokana na maagizo ama ushauri ambao walipewa na rafiki yake Jeni, itakuwa ni chanzo kikubwa cha kumfanya Mr. Beni atamani hata kumpa talaka mke wake. Sasa hiki ndo kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia kwamba kwa wakati huu ilikuwa ni vema kabisa kwamba Kindege alitakiwa amtafute Mwenyezi Mungu, atulize akili zake ama atulize moyo wake, kwa sababu ana ugonjwa ambao ni mkubwa, ugonjwa wa pumu, ugonjwa ambao hautakiwi kabisa uweze kuwa na pressure. Yani ni ugonjwa ambao unamhitaji mtu ambaye ameubeba huo ugonjwa aweze kuwa na utulivu wa hali ya juu ili aweze kuishi maisha marefu zaidi. Sasa tuachane na hayo, nafikiri kwamba tufunge ukurasa kuhusiana na kinachoendelea kwa Benishizo na familia yake nzima. Twende tukazungumzie huku kumhusu mtaalamu wetu Mr. Kichinjile. Bwana Kichinjile ameonekana kupigania sana ndoa ya Farida pamoja na mme wake Kanoni huyu Msukuma, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea episodi zinazofuata. Nafikiri kwamba kuna mahusiano ambayo yanakwenda kutengenezwa kati ya mke wa Kanoni ambaye anateseka kwa sasa kupigania ndoa yake pamoja na mtaalamu Mr. Kichinjile. Yani kifupi ni kwamba Mr. Kichinjile hana wazo lolote la kutoka kimapenzi na mke wa Mr. Kanoni, nikimaanisha kwamba Farida, lakini Farida ni kama ametokea kumpenda Mr. Kichinjile pindi ambapo alikuwa akitoa ushauri kumshauri mme wake.